Ni wakati wa testimonies, na testimonies ni mingi sana, na kuna nilikuwa na wasita, lakini wengine wanaenda kubatizwa, na wale tumebaki pamoja na hawa ni wawili, na wale wote ambayo wamekaa chini pale wako na miujiza ama mambo ya kustajabisha ambayo wamepitia kwa sababu ya pombe. Tunapozungumza kuhusu pombe, hata wewe unaangalia ama uangalii? Ikere ki? Woi.
Ane ki ane ki askarin, kiami jeshi. Kasit ne kianyoru eng kasit ne maiyek ko kabisa. Kianyorune kasitab maiyek kiabe operation nekile North Eastern olin, nekile Mandera. Tun ibotebi ngachundoi olindo kae sotek. Ketebiso ak asikarik alak. To akere koe maiyechu asikarik. Atou ae. Tun wakati ingine, ko kimi wakati ne kibe Moyale kokeny olin. Ngalen ongen asikarik ole bendotitoi ngo anatangatanga. Kerkei ak pastaek kai nga makiamtoi, kibore biik kityo achek. Kong'et yemi olindok, makiae maiyek, kicham aunye nganyo gaa, aunye. Ami olin ae. Ane kasit ni koiwo maiyek ko kabisa. Kikono bauti ale kiami kasi anyone kocheng'oto asikarik alak kile military police chenome ipkeae. Kam nyikemuta, kemuta akoi Forces Memorial. Keyaiwo cho kile psychiatrist, ongen choto, angen ale kokase king'ololi, kokiamtoiwech eng yu. Ani anendet kong'etegei kakimuta operation ini, operation en Mungu ni. Ko nguni somok anyone operation. Ko kiawale, ngikase nguno anyone oli, ko pastayat nekiko koribo. Kibunu kimonye tuwai, Pastor Akui, Mark Akui, ak Salome. Biik chekikowaka kabisa, koek akilinyu, kimotokomi akilinyu oli. Nguni alechini bichu kokimi tugul, kowalak, kou ole kokinetitech kowalak, ketestai kebwat tuguk chemi tai. Amu ng'alekab maiyek kong'emin biik biiywet. Kiaiku biiywet anendet. Nguni alechini ndugu zangu cho kokimi tugul, kokilgei amu kokeng'atech. Nguni neu anendet makiaro ale to kiamete tuguk chechang nea eng let olin. Aleni Mungu koyotwo oret age eng tai. Alen tupchosiechu, matinye tia, alen kobirok Jehova ak choronokchuk cho kimi tugul, mapkowalak, ngotestai kou yu kokinetitech. Alen kakoyama choto.
Amache ateb kityo ale kiune ng'alekab gaa, lagok ak ne ak ne?
Ker kit nekitoreto as matwa lagok, kitoreto noto, kichome sigik lagok, chepyosenyu, matwa. Kichame no abore timin kityo aisoti eng olin anyoni, imoitu saisiek yo sikiitu yo. Cham aitu ane saa 9, nyarue sait 1 awek. Kiateb. Aya. Melen kot nebo maana, amu kiyai sait kiyotei korik cho maana. Ani kot nenyu ko no kikere kenoe kele tu. Ma kot nyi noto. Aya, noto.
Asante sana. Lakini maajabu ya Jehova kwa iman. Karibu mtumishi.
Kwa hivyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana. Nashukuru kanisa kwa maombi yaliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru wenzangu. Mungu kama amekutoa mahali si mzuri, urudi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mzuri, wazee wanapopeleka vijana wao katika kiondoni, wakatahiri, wakuja wawatoe, wawafanyie sherehe, hawatarudi tena kiondoni tena. Kwani umetahiri, utaenda kutahirishwa nini tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama Mungu amekutoa pale, usirudi pale tena, kwa sababu hakuna kitu kingine utaenda kufanya pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hii waimbaji vile wamekaa hivi kutokea Jumapili mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaone hivi ukafikiria hawana malazi ya mahali wa kulala. Usifikirie hawana mashamba. Wana mashamba, wanaweza fanya kazi yao. Hata kuchunga mwewe peke yake, kuchukua kifaranga, jua hiyo ni kazi. Baba yangu alikuwa anafanya kazi Rivatex, akatoka Rivatex, akakuja hapa Kamoyo, Kimilili, ukiwa Kasindeti, Chini yake kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja ameishi hapa miaka mingi sana. Na wakati aliwacha kazi ya Riverdale akaanza kuuza pombe. Hata nikisema jina Lusaka nafikiria watu wengi wanamjua sana. Kwa sababu hata iko Nangili huko umwambie naenda kwa pombe ya Lusaka, wanamjua sana kwa sababu yeye alikuwa akiuza pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naye nilikuwa mwizi ya pombe sana nyumbani, kwa sababu nilikuwa nikichunga mahali anaenda ficha pombe na hakikisha nione anaenda kuficha wapi. Saa ile anatoka hivi, mimi narudi nyuma, naenda nachota hiyo pombe, naenda kukaa karibu kwa shamba mwisho na kunywa huko. Siku moja akanipata nimekuja mpaka nimelala pale mahali ameweka pombe yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuja akachomewa. Na si ati alichomewa kwa sababu ya nini? Alichomewa kwa sababu ya pombe. Alikuwa akipewa watoto ya watu pombe wakikunywa. Watu wanaiba vitu ndani ya nyumba, wanapelekea wanakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye wakati walikuja kuchoma nyumba, mimi sikuwa najua. Nilikuwa nimetoka asubuhi, nimeenda ulevi yangu. Kumbe wanakuja kuchoma nyumbani na mimi sijui. Watu wametoroka nyumbani wameenda. Mimi natoka kwa ulevi, nakuja kwa mlango, hata bibi yangu hakuna, watoto hakuna, baba yangu hakuna, ungu hata peke yake hakuna. Zote zimehama zimeenda. Watu wameenda mafichoni pamoja na ng'ombe. Mimi na ulevi yangu nikakuja nikaingia kwa nyumba ndani. Nikalala, nikajifanya soja. Nikalala hapo ndani usiku wa manane saa 7. Nikaanza kusikia kitu kama ndoto. Ni kama nasikia kitu kama kwaya, ni kama si kwaya. Kidogo wakaweka nyumba moto. Niko ndani kwa nyumba ndani. Na nimelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nianza kuona nyumba inaungua, nikaamka nyumba kila kona imeanza kuwaka moto. Nikauliza nini mbaya, wakaniambia ukitaka utoke ama uungue. Kwa pendo hata siku hiyo ndio ningeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikuambia maana hasara ya pombe ni hiyo. Pombe iko na vitu mingi sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka kwa pombe nikafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikauliza siku nyingine mimi mwenyewe nikajiuliza, bibi yangu atakuwa anatoa masusu ya watoto nje akianika ama atatoa masusu ya baba akienda kuanika? Sasa anaanika masusu yangu pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hasara ya pombe. Hasara ya pombe ni hiyo. Nyumbani nikalala. Nikafikia nimelala kwa nyumba. Nimelala nje kumbe niko kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikauliza siku nyingine mimi mwenyewe nikajiuliza, bibi yangu atakuwa anatoa masusu ya watoto nje akianika ama atatoa masusu ya baba akienda kuanika? Sasa anaanika masusu yangu pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hasara ya pombe. Hasara ya pombe ni hiyo. Namshukuru Mungu sana. Juzi nilikuwa nilisikia mkutano kama nimeshachelewa. Nilikuwa na marafiki yangu, hata nikiona hii mkutano natamani sana hii mkutano ingekuwa wapi? Huko kwetu. Hata nilikuwa nafikiria wale mandugu walikuwa wananiambia nikuja hapa na kuja hapa tu connect hii mpango, hata sisi naye tuende fanya nini? Tutoe vijana huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona vijana wengi wako hapa nyumbani. Watoto walitoka mwaka jana Kiundoni. Sasa hivi wameanza kukula nini? Kukula tumbako. Sasa unashindwa na si ati hapa wakuja washikana waimbaji ati watalipa fees. So wanakuja kujifunza kwaya. Hata siku nyingine mkikuja huko sisi naye tunajivunia tuko na kwaya. Sasa ukienda kufika huko utakutana na walevi. Unashindwa hata ukiona mtoto mwenye ametoka Kiondoni na wale mzee wa miaka 60 wanafanana. Aoki. Sasa hata unaona tu anaanza kutembea wapi? Kwa shingo. Unamwangalia hata unashinda kumtolea kwa sababu ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio hasara ya pombe. Amshukuru mama yetu Salome, aendelee namna hii. Sisi wanajua aishi area hii. Niona pia siku moja nikienda huko niende niambie wazee, basi tuende mama akuja kutembelea hapa nyumbani. Tutoe uchafu iko hapo. Tunaanza vijana wenye wanatembea tembea hapa. Mwingine anaenda kwa anaiba sufuria. Anangojea ile mama ameosha sufuria. Sasa anakuja anachungulia hivi akiangalia nyumba imefungwa. Anachukua masufuria. Akiona saa ile jikoni iko wazi anaingia kwa chevu anatoa ugali. Mama anakuja kutaka kupangia watoto ugali hakuna. Juzi walimnasi. Wakataka kuchoma, wakasema hakuna haja mchome. Wacha afanye nini? Wakaweka fimbo hapa chini ya ruku. Kama alifanya hiyo kitu alaaniwe. Na sasa hawa jeshi langu hawa wasiona hawa sasa wamekaa hapa, wametoka mbali, wamekuja hapa. Alafu kesho unapatikana unalala hapa kwa barabara. Unajua utalaaniwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ndio sasa ile pombe utarudia kukunywa ni ile ya kukuua. Kwa sababu mtu amewacha kazi yako amekuja hapa kwa sababu wewe. Alafu akupata umekunywa pombe. Unajua sasa ubarikiwe tena. Ni kama utawaje utabarikiwa tena ukuwe pasi. Au sasa ile wanaenda Wale watoto tumezaa watakuja kuwa wachungaji. Sasa kama bado wanakunywa watoto wao, kesho mnaanza kunywa nao pombe. Mnaanza kumwambia mtu tuende iko hapa nimesikia nikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awabariki.